Deegaan xildhibaaneedka Kaloleni oo ka tirsan ismaamul goboleedka Kilifi ee gobolkan xeebta ayaa qoys ka soo jeeda ayaa waxay codsanayaan in baaritaan dheeraada lagu sameeyo sababtii uu saldhig ciidanka boolisku ay ku leeyihiin deegaanka koonfurta Kilifi uu geeriyooday Santa Kiangu, oo ay sheegeen in qoyskiisu ay rumaysan yihiin in ciidanka boolisku ay dileen. Laakiinse isbitaalka weyn ee gobolkan xeebta ee Coast General ku yaala magaalada Mombasa ayaa baaritaano hordhacay ay sameeyeen waxay ku xaqiijiyeen in uu geeriyooday ninkaasi neefta oo ku dhegtay, taasi oo ay ciidanku ay ku sheegeen inuu isku ceejiyey bustay uu ku dhexaystay saldhig ciidanka boolisku ay ku leeyihiin deegaanka koonfurta Kilifi. Qoyskiisa ayaa iyagoo la hadlayay warbaahinta waxay ka codsadeen waxda adeega ciidanka booliska iyo weliba sidoo kale hay'adda IPOA in ay baaritaan xeel dheer ay ku sameeyeen sababta uu geeriyooday dhibanahaasi.
Naitwa Wilfred Mtengo, mimi ni cousin ya yule marehemu ambaye ako hapa Coast General, ambapo leo ilikuwa ni siku yake ya kufanyiwa upasuaji, ambapo imebainisha kwamba alisuffocate kupitia kipande kile cha blanketi ambacho kilipatikana kwenye shingo, daktari akibainisha hiyo, lakini pia kuna sehemu zingine ambapo ilikuwa kuna sehemu za injuries ambazo zimepatikana. So it means sisi tunaamini kwamba yeye alipigwa na hao polisi, kwa sababu akiwa pale kwa pati hakuwa na injury yoyote. Ile kitu ni kwamba yeye alikuwa ni mlemavu, lakini injury zozote mpya hakuwa nazo. So sisi ni kwamba tunaamini kwamba wakati wakimchukua polisi lazima wao walimpiga ndiposa akapata hizo injuries. Tuko na wanaharakati hawa hapa wa nini IPOA na IMLU na Haki Afrika. Wao ndio tumekuwa tukishirikiana tangu siku ile ya pili tulipopata hizo habari. Tukakuwa pia na mbunge wetu ambaye amesisitiza kwamba tutahakikisha kwamba hili jambo linatiliwa mkazo ama linapewa uzito, ndiposa hata mtu mwingine asiweze kudhulumika namna hiyo tena.
Mas-uuliyiinta hay'adda u dooda xuquuqul insaanka ee Haki Afrika ee gobolkan xeebta ayaa waxa ay codsadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo sababihii u geeriyooday Santa.
Na mpaka sasa preliminary report inaonyesha ya kwamba marehemu alikufa kwa kukosa oxygen kufika kwa akili ambayo ni inaitwa asphyxia. Lakini mpaka sasa pia tuna maswali ambayo bado tunajiuliza, kwa sababu ile blanketi ambayo marehemu alijinyonga nayo wanasema ilipatikana wapi? Kwa sababu tunajua police station nyingi sana hakuna blanketi zinazopatikana katika police station. La pili ni wakati tukio hili lilipotokea, familia hawakujulishwa. Mwili waliambiwa tu kwamba mtu wao amekufa alipokuwa akiwa hospitali.
Haki Afrika ayaa intaasi waxay ku dareen inay codsanayaan in saldhigyada ciidanka booliska lagu dhex xiro kaamirooyinka CCTV-da, taas oo ay sheegeen inay wax badan ka tari karto arrimaha ammaanka saldhigga dhexdiisa iyo weliba sidoo kale maxaabiista nabadgelyadooda. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.